Ziko chache, sio kwamba wao tumewapendelea kuwapa hoja chache, ni kwa sababu wanapambana kuzijibu hizi hoja. Tunapokuwa tunafanya kazi, tunashirikiana sana na management. Kila unapomuita mtu anakuja, anatoa taarifa, anatoa viambata pale. Kwa hiyo tunajikuta wakati mwingine hatuandiki hoja, na kama tumeandika hoja, mkuu wa mkoa ni kuhakikishia hata ukiwaamsha, mimi napambana sana na mkurugenzi, nampigia hata usiku, ananiambia niachie, nalifanyia kazi hilo, kesho napata majibu. Kwa hiyo hiyo nayo ndio imesababisha sisi tusiweze kuwa na hoja nyingi hizi. Sifa nyingine ya halmashauri ya Tunduma, hawana pesa mbichi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na walikwenda bungeni, wabunge walitaka kujua ni strategy ipi wanaotumia Tunduma hawakuweza kuwa na pesa mbichi. Na katika ukusanyaji wa mapato pia wako vizuri sana, kila mwaka wamekuwa wakivuka lengo. Kwa hiyo hiyo imekuwa inatusaidia sana kwa halmashauri hii ya Tunduma. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Tunduma hawana vitu vingi vya ajabu na ni halmashauri pekee ambayo ina pendekezo hii moja iliyojirudia. Ni kwamba wanajitahidi sana kutekeleza mapendekezo ya CAG, na siku zote hata CAG wanapenda kwamba mkaguzi ukitoa mapendekezo na mimi nikaa nimeyapitisha huko, basi yafanyiwe kazi. Kwa hiyo ni halmashauri pekee ambayo haina hoja za kujirudia rudia.
Kuna usemi mmoja watu wanasema msifu mtu kabla hajafa. Tumezoea sana watu wakishafariki ndo wakati wa kusoma usia wanasema alikuwa mtu mwema, alikuwa hivi. Umsifu mtu wakati yuko hai. Niseme mwenyekiti, hongera sana na baraza lako, hongereni sana. Lakini pia niseme tena hongera sana mkuu wa wilaya, mkurugenzi Philemon, hongera sana. Mimi niwaambie, nimekuja hapa bado mgeni, mwezi wangu wa tatu sasa nafikiri, lakini nilikuta wakurugenzi wakuu wa wilaya wa mkoa huu ni wachapakazi wazuri sana. Lakini leo kwa sababu niko hapa inabidi niwaongelee hawa. Akilu Landala, nikiamka hata saa 8 za usiku, siku kuna shida, nikimpigia nataka kitu fulani asubuhi, lazima niletee ripoti. Na hivi ndio vigezo ambavyo vinatupima si viongozi. Philemon Magesa, mkurugenzi. Unajua mkurugenzi, ukishakuwa kiongozi lazima utoe popular, ufanye popular and unpopular decisions. Utafanya maamuzi ambayo watu watafurahia na utafanya maamuzi ambayo watu hawatafurahia. Na ukifanya maamuzi ambayo watu hawatafurahia, ni lazima utapigwa mishale tu. Lakini keep it up, ni mmoja kati ya wakurugenzi wazuri sana. Nilikuwa napitia documentation, Philemon Magesa amefika hapa mwaka 2021. Makusanyo Tunduma ilikuwa bilioni 5. Nimeangalia kwenye makusanyo, makadirio, makisio mlioweka kukusanya mwaka huu, mlikuwa mmekadiria kukusanya bilioni 8.899. Mpaka juzi tarehe 14, mimi nafuatilia vyote hivi. Juzi tarehe 14 halmashauri mshakusanya bilioni 12.1. Mna sababu zote za kujipongeza pamoja na watendaji, you are doing a good job. Mnafanya kazi nzuri. Maanake nikisema Magesa sio yeye, ni watendaji wake. Lakini nikisema mkuu wa wilaya sio yeye pia, ni pamoja na nyinyi halmashauri mnaoisimamia madiwani, pamoja na viongozi wetu wa chama, kwa sababu viongozi wa chama ndio wanaisimamia serikali. Mimi naomba spirit hii tuendelee nayo. Wale wachache wachache wenye dosari tutawajua tu, tutawachomoa ili kusudi tufike Kanani wote kwa pamoja. Hongereni sana. Nimeona nilisema hili kwa sababu mimi ukifanya mazuri nitakwambia, ukifanya mabaya nitakupiga hapo hapo, wala sikukopeshi. Lakini kama mkaguzi na representative wa mkaguzi mkuu wa serikali na mdhibiti wa hesabu za serikali amewasifu, mimi sina sababu ya kutokuwasifu. Hongereni sana. Lakini nikisema haya msije kuwa wagema, maana wagema wakisifiwa hufanya nini? Tembo ulitia maji.